Niwaombe wa Tanzania, ardhi ya Tanzania toka tulivyoirithi kutoka kwa mkoloni haiongezeki. Tuna kilomita za mraba 900,000 na kidogo, hizi hazitaongezeka. Tunachotakiwa kufanya, tunaendelea kuweka mpango wa matumizi bora ya ardhi katika kila sehemu, na Mheshimiwa Rais ameelekeza nchi nzima tuipime ili kila mtu awe na kaploti kake kanakotambuliwa na serikali. Na katika mazingira ya kawaida tumeanza hiyo, na juzi nimetoa hati za kimila pale Maji Moto na nikatoa hati za kimila Mamba ilikuwa Kasansa, na hapa zoezi linakuja. Na huu mji huu baada ya mkuu wa mkoa kutamka kwamba sasa angetamani uwe mji, miji mitatu tumeipeleka kwenye wizara ifanyiwe kazi: mji wa Kibaoni, Usevya na Maji Moto, ili hii iwe ni mji na vijiji vinavyoambaa pembeni ya mji huu.
Zamani watu walikuwa ni wachache, kwa sasa hivi watu wameongezeka sana, na maeneo ya ardhi kwa sababu walikuwa wameongezeka kwa maeneo ya ardhi wakawa wameharibiwa kidogo. Sasa kutokana na hali hii tulikuwa na tatizo na migogoro ya ardhi mpaka kufikia hivi sasa kwenye vijiji, serikali za vijiji zilifanya mpango wa kupima ardhi. Baada ya kuipima ile ardhi, kila kijiji kielewe mipaka yake. Lakini hapo katikati kukawa na mgogoro wa vijiji vingine ambavyo vilikuwa bado havijawekewa. Kwa hiyo tukawa na ombi kwamba ingefaa zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi vijiji hivi viwekee mipaka ambao ni ya kueleweka zaidi, na hasa kuweka beacon zinazoonekana ili migogoro mingine hii ipungue.
Tunaomba serikali na hizo kamati za ardhi zishuke mpaka vitongojini kwa wananchi ili wapate hii elimu ambayo itawasaidia kutatua migogoro mbalimbali inayowakabili hasa wenye viti wa vitongoji huko.
Naitwa Husna Abdulaziz Mohamed. Nimehudhuria katika sherehe za maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru, ambapo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi Geoffrey Pinda ameelezea kuwa ardhi haiongezeki bali watu ndio ambao wanaongezeka. Kwa hiyo serikali kupitia waziri itoe elimu juu ya matumizi ya mpango wa ardhi ili migogoro iweze kupungua katika jamii.
Katika sekta ya ardhi, kwa maana sehemu ya ardhi, kumekuwa na maendeleo makubwa sana na mipango mizuri ya maendeleo, kwa sababu ardhi ndio inagusa jamii nzima ya taifa letu au ya nchi yetu. Haiongezeki, ipo pale, inapaswa kulindwa kama mboni ya jicho. Kwa utaratibu huo kumekuwa na mipango mizuri sana ya ardhi. Katika halmashauri yetu pia tunampongeza Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni naibu waziri wa jimbo letu la Kavuu, Mheshimiwa Geoffrey Pinda, kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya, na akiwa pia ndo naibu waziri wa ardhi amefanya jitihada kubwa, lakini pia kupitia halmashauri yetu tumekuwa na mpango mzuri. Zaidi ya hapo, tumeona vema kuweza kununua pia vifaa vya ardhi vya upimaji. Hii yote ni kuona jitihada za kuhakikisha kwamba maeneo mengi ya ardhi yanapimwa katika halmashauri yetu, ambao ni mpango madhubuti kabisa. Tumeliona hilo, maeneo mengi yamepimwa katika kata mbalimbali, tukianza na kule Kasansa, Maji Moto na sehemu nyingine kwa wananchi na kuweza kupatiwa hati miliki. Hili ni jambo kubwa sana kwa sababu hati miliki ya ardhi inamrahisishia pia mwananchi kuweza kupata mahitaji mengine, hata ikiwa mikopo na vitu vingine, kwa sababu ardhi ndio inayomlinda na hati ile ndo thamani yake inaonekana pale.